Sometimes Diamond akiinvest kama ni wimbo wa kwake, anainvest hata kama ni msanii kwa anaweza kununua nguo yeye, kila kitu akasimamia hiyo project yote kwa gharama yake, na msanii asitoe hata shilingi 10, japokuwa anajua kabisa naenda na nampa tobo huyo msanii, awe wala hana kabisa tatizo ile.
Yeah. Mwaka jana Diamond amefanya kolabo nyingi na wasanii wa Bongo. Ilikuwa ni plan ya mkakati, maana this time around tunaona kolabo nyingi ni za kimataifa.
Hapana, kolabo za kitaifa na za hapa zipo, ziko nyingi, lakini at the end of the day nadhani kolabo nyingi za hapa anafanya sasa hivi, sababu zamani wasanii walikuwa wanapita kwangu katika mazingira ya kusema "Ah, Salama anabania saba." Hapana, sio Salama anabania, lakini inafika sehemu sisi tuna project zetu tunataka tufanye kwanza kwa wakati huo, na kunafika wakati bwana, sasa hivi fungua kwa watu wengine. Lakini sasa mtu unamuona kabisa unampa kolabo ya maana, unafanya kolabo na Diamond, unatakiwa uiwekeze nguvu, ukaiwekeze wimbo wako. Ndio maana nasema naweza ka appreciate Jux kwenye swala la kuinvest, amejiongeza sana na promotion na nini, anajiongeza kupita kiasi. Kwa sababu gani? Hachukulii kolabo na Diamond very simple. Umeelewa vizuri? Sasa mtu mwingine hata ukishirikishwa na Diamond, unaona "Ah, Diamond kashirikisha, atapromote moto wenyewe." Unasahau kuwa kuibeba ile wimbo kuufanya kama wa kwako, unaweza ukamovertake ukaenda kufanya show kwako. Nakumbuka Mr Blue zamani wakati anafanya kolabo na Abby Skills, sasa kama sikosei, nyimbo za Abby Skills zilikuwa zina hit, lakini show alikuwa anapiga Blue Burundi mpaka wapi pale, kuna wakati fulani ka Ilala pale, sasa mimi mtu wa Ilala, Abby Skills anambia, "Ah, Blue anapiga sana show zangu." Naambia sio na mtu anabeba kolabo, anapita nayo kwa sababu unamshirikisha, anaua kwenye wimbo, wewe unategemea afanye nini?
Kweli.
Umeelewa vizuri?
Kweli.
Kwa hiyo at the end of the day wimbo umehit, wewe usisubiri ukasema wimbo wa Diamond, hapana. Umeelewa vizuri? Sisi wimbo wa AY alitushirikisha, alimshirikisha Diamond, nani, unaitwaje wimbo?
Zigo au?
Zigo, yeah. Diamond alubeba kama wa kwake. Ikifika wakati ndugu yangu ndo mnafungia show wimbo. Naambia sasa nifanyaje? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Msanii, kwa sababu msanii hiyo sio hata management inamwambia, ni msanii mwenyewe jinsi ambavyo anajituma. Sasa utafanyaje? Umeona? Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wajue kabisa wanapopata kolabo wasichukulie poa. Umeelewa vizuri? Aibebe kama ya kwake. Umeelewa vizuri? So mimi na kuna nani, kuna kolabo nadhani Jinako alifanya na Diamond, si ndio?
Mm.
Inaitwa nini ile? Commando, eh?